Hawa kuna hawa kina sasa hivi mna mtume mpya sasa hivi. Acha huyu Mwamposa. Sasa hivi kuna mtume mpya yuko Mbagala, mtume mpya. Omari hiyo unasikiliza. Kuna mtume mpya. Alafu anaitwa Mtume Moses. Mpya huyo. Huyo Mwamposa cha mtoto. Kapelekewa mtu asema mimi nafufua watu. Mleteni yoyote aliyekufa. Wakristo maskini wanampenda ndugu yao akampelekea. Juzi kasema haleluya, fufuka kwa jina Yesu. Alifumba macho katika kumfufua Lazaro na kuomba fufuka kwa jina la Yesu. Kimya. Piga fufuka sijui nini, kasema hey, haleluya kwa jina la Baba. Akajifanya kwanza yuko kimya kama anaongea na Mungu. E Mungu, nakuomba aliyolala hapa ni kiumbe wako, naomba umfufue. Kaendelea akasema we kimya. Unajua alikotokea? Alikotokea mnakujua?
Hapana.
Akasema nilikuwa naongea na Mungu, kanong'oneza kwamba huyo hawezi kurudi kwa sababu yeye kampenda sana. Unafiki mtupu. Kampenda sana wapi? Huyu kishakufa huyu. Hakuna cha kumpenda sana wala nini. Acha unafiki wewe. Acha uongo. Eti aliyemuumba kampenda sana. Osman Michael, hiyo una hiyo. Wewe unafanya mchezo hiyo. Unafanya mchezo hiyo. Wallahi wa billah. Tumuombe Allah atusamehe makosa yote, tuseme amin.
Amin.
Osman Michael, katika watu ambao wanampenda Allah, haki ya Mungu, ni Waislamu. Kama unabisha sikiliza. Nani na nani anampenda Allah na mtume wake? Mkono juu. Inua mkono wote. Tuteremshe. Usifanye mchezo. Osman, katika watu wanampenda Allah na wameamua kufunga hawa, sikiliza. Nani na nani amefunga kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Mashaallah, tuteremshe. Katika watu ambao hawawezi kusema uongo, katika watu wanaompenda Allah ni hawa. Nani na nani hawezi kusema uongo akiwa amefunga kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Tuteremshe. Katika watu ambao hawawezi kusema uongo ni hawa, na katika watu wenye hela ambao hawawezi kusema uongo ni hawa. Nani na nani yuko kwenye nyumba ya Allah ana pesa mfukoni mwake? Mkono juu. Tuteremshe. Osman Michael, umeziona hizo? Za Allah hizo. Hizo za Allah, yani zimekuja zenyewe hapa. Yani wamezileta wenyewe. Wanataka wasamehewe dhambi na Mwenyezi Mungu akawape janna. Tuseme amin.
Amin.
Naomba wallahi wa billahi, na hapa niko katika kibla cha Allah hiki. Asitoke mtu. Tutumie dakika 10 tu. Alafu nataka niwashauri wale ambao mna mambo yenu leo, mna jambo lenu leo, nataka niwashauri. Sijasema msiende kwenye jambo leo, jambo lenu, nendeni, lakini swalini isha, swalini tarawehe, mkimaliza nendeni kwenye mambo yenu. Inawezekana leo unaweza kuacha kuswali isha, ukaswali na tarawehe, swaumu lako zote zikafutiwa mpaka zinazokuja. Allah atasema huyu wakati hakuna hiki kitu, sasa alikuwa ananiabudu, Sasa alikuwa na swali huyu, Leo mbona kaacha kule kaona zaidi, basi anaambia sasa hawa futa tena, sio futa hii tu, na za miaka 10 nyuma futa. Futa na miaka nyuma. Haki ya Mungu, wewe kama unajua uongo, jaribu wewe, acha kuswali alafu nenda. Utaenda tu. Tena wanasema sijui inaanza saa 3, sijui saa 4. Utaenda. Utaenda kwa jamaa wenyewe wamekuja na mapipa ya maji. Utaenda huko. Mpaka viazi vya kufuturu wamekuja navyo. Fanya mchezo wewe. Dunia ndio inavyokuwa. Nataka niombe. Nataka niombe wallahi wa billah.